Kwa hiyo ukisikia Wasafi na ndio Wasafi wenyewe hawa ndio wamesimamia kila kitu.
Kwa Mama Bulbul.
Kwa bro, si unaona mwenyewe ukumbi ulivyopendeza, mapambo. Sio kama wale wakina nani, eh?
Tusogee hivi, tusogee pale pale.
Ukumbi uko vizuri bro. Niambie. Mko poa? Eh, mna nini leo?
Bwana, karibu sana Aristotle.
Asante kwa ulimwengu wa kujua kutofautisha.
Kwa mara nyingine tena kwenye shughuli ya Dida.
Eh. Ha, nimekaribia ndo kama hivi.
Okay.
Niambie.
Tulianza na kutoa mahali, tukaenda kwenye kibao kata, leo ni harusi sasa. Unaizungumziaje shughuli hii ya leo?
Shughuli ya leo itakuwa nzuri kwa sababu hii shughuli imesimamiwa na Wasafi. Na Wasafi hawanaga shughuli mbovu kama unavyojua. Hii show ya hii issue ya Dida ipo chini ya Wasafi, ndio wamesimamia kila kitu. Kwa hiyo Wasafi hawanaga shughuli mbovu. Nina imani kabisa nikifika huko ndani nitakuta kume happen, nitakuta bibi harusi amefurahi, kitu kama hivyo.
Okay, kwa neno moja labda unawezaje kumzungumzia Dida?
Dida naomba kitu cha kumshauri Dida. Dida naomba jamani, hiyo ndo ndoa yake ya mwisho, kwa sababu Dida na ndoa nyingi, ya kwanza sijui ya pili sijui ya tatu. Kwa hiyo namsi namuomba hii ndo iwe ndoa ya mwisho, asiongeze tena jamani. Dida naomba mwambie jamani, hiyo yani hiyo ndio kikomo kabisa, amalize, kwa sababu mwisho wa siku atakuja tena kuolewa huko uzeeni tena kibibi na kuwa haipendezi, na kisha mwisho wa siku atakuja kubeba mimba aje azae atakuja kuja kuzaa mazezeta kwa sababu age imeenda. Kwa hiyo sasa hivi ndio muda wake, ndio awe amemaliza, asiongeze tena. Sawa? Tume.
Aristotle, ulikuwa umetupa tathmini za shughuli zote. Ulitupa tathmini ya shughuli ya Uwoya, leo tupo kwenye shughuli ya Dida. Kwa unavyoiona hii shughuli ya leo, mzee wangu, hebu kwanza tupe tathmini kidogo.
Yaani hilo swala siwezi kulizungumzia kwa sababu zote ni shughuli nzuri. Hao wote wana pesa, Wasafi wana pesa, Irene Uwoya ana pesa, kwa hiyo shughuli zao zote sio shughuli za kitoto.
By the way, umeingia peke yako. Uwoya ametangulia, wewe umefuata nyuma. Mbona hujaingia naye? Tumezoea ukiwa naye mara nyingi.
Ni masuala ya kuvaa nguo. Ninapoenda kwa Sudi Bega lazima, si unajua mambo ya fitting, mambo kama hayo. Nilikuwa naye tu kama dakika 5. Sasa ameingia, kwani imefika hata dakika 10 ameingia ndani? Sasa ameingia sasa hivi. Yes.
Aristotle, dress code ya leo ilikuwa ni blue, wewe umevaa white. Kwa nini? Na black.
Hii inaonyesha mimi ni msafi. Hii inaonyesha mimi ni msafi. Kwa sababu wengi wame suggest blue, wana blue nyingi ndani. Mimi sijaishiwa nguo. Kwa hiyo kila day ile mimi nazidi kuchukua nguo. Nikichukua blue wataona ni blue zile zile. Ndio maana nimechukua nyeupe, naenda kila sehemu nyeupe. Mimi ni msafi bro. Na ndio maana tuko wasafi.
Labda thamani ile vazi.
Moja.
Eh?
Thamani ile vazi.
Yaani nikisema nikwambie sema nitasema mimi najimwambafai. Sitaki kuongea hivyo vitu. Hivyo vitu vinaongea wale watu wenye hawajielewi. Mimi sitaki kuongea thamani ya kitu. Wewe mwenyewe jaji tu huyu mtu amevaa bei gani. Nimependeza sijapendeza? Suti bega kanipatia hajanipatia? Ongeeni, acheni unafiki wa waandishi wa habari. Sijapendeza?
Menoga mzee.
Eh, sina kitambi, nimenyooka. Baba wa watoto watatu, nimemaliza.
Uwoya amepita red carpet hapa, amesema kwamba Aristotle, ukifika red carpet tukuulize, utuambie shemeji yetu ni nani kwa Irene Uwoya ambaye anafanya yeye anapendeza mjini, anafanya mashughuli makubwa kama haya. Shemeji yetu ni nani kwa Uwoya?
Kawajaza tu. Kawajaza tu. Irene Uwoya haiko kwenye mahusiano.
Kabisa.
Haiko kwenye mahusiano. Ingekuwa Irene Uwoya iko kwenye mahusiano ningeyaona. Sehemu zote nayeenda naye, anavyokula bata, anavyotumia pesa, ningiona, lakini haiko kwenye mahusiano. Mahusiano atajificha siku zote. Irene Uwoya ameanza kula bata karibia miaka mingapi anakula bata? Situngimuona huyo mtu. Hayupo kwenye mahusiano. Zile ni pesa zake mwenyewe, pesa za familia, pesa za biashara zake hivyo. Haiko kwenye mahusiano. Na siku yote akikuwa kwenye mahusiano, mimi ndio wa kwanza kuvujisha. Aristotle.
Okay, story ilo trendi siku mbili tatu hizi ni kuhusiana na gari ambayo Diamond ameshusha na tuliona container likishuka kwenye Insta story yake na wambea wanasema lile container bwana, wewe ndo lilifuata Bunju, ile gari haijatoka nje kabisa. Hebu weka clear, imekuwaje?
Wanaoongea hivyo wanaongea nonsense. Wasifikiri kila chawa au kila anayebwabwaja kwenye mtandao, kila anayeongea kwenye mtandao ni maskini. No. Watu tuna maisha yetu, watu tuna biashara zetu. Kumiliki container mpaka wewe mfanyabiashara. Mimi ni mfanyabiashara bro, na container zangu. Diamond ile container iliyo aliyoleta gari yake ya 0 kilomita imematch tu, imefanana ya kwangu. Na ndio maana siku ile nimeingia Insta live kuonyesha kama jamani, hii ni 40 feet. Ile ya Diamond ni 20 feet. Kwa hiyo lazima wajue kufanya nini, wajue kutofautisha. Na nikawaonesha namba za container. Kwa sababu container ni kama gari. Unaponunua container lazima uwe na faili lake kama gari bro. Sijui unanielewa? Hope hapo nimeeleweka. Wasifananishe vitu. Yes.
Sawa, cheche
Hakuna watu wanaongoza kutoa hela kama waganga. Waganga kiboko. Ah, sasa inategemea na ukubwa wa page. Ukubwa wa page na nguvu ya page.
Kwenye hili swala la Wema Sepetu kushia matangazo tukamwona Juma Lokole kutia neno. Ni kweli ile ni ofa ama mtaji umekata?
Wema naye anaangusha bwana. Hamna mtaji, hamna cha ofa, hamna cha nini. Mwezi ndio ushaisha huo. Tuone atakata ataendelea, maana waganga anatoa hela. Umeelewa vizuri? Wema asirudie tena kile alichokifanya. Narudia, wale wanaosema Wema sijui nini, ule ni unafiki wa kwenda mbele. Kama unampenda mtu unamwambia ukweli. Wema tunatarajia tumuone kwa GSM, Wema anatangaza mabrandi makubwa makubwa, sio waganga. Waganga tuachie sisi, tupambane na hali zetu. Kwa hiyo unavyotangaza wewe waganga, ina maana akaunti yako ya benki hata milioni 30 una. Yule mshikaji wangu, rafiki yangu, kipenzi changu anajua. Kumwambia ukweli lazima. Aache.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Starehe gani Juma Lokole ukikosa kwa wiki haujisikii kabisa kama umekamilika?
Eh?
Starehe gani ukikosa katika wiki haujisikii kabisa umekamilika?
Asipopita mtu yote kunichamba au kunitoa kasoro. Yaani najiona bado kuna kitu kimelega kama nyota yangu, sasa nitafute mganga wangu aiboost tena. Kwa sababu usipoongelewa ina maana wewe tena hujulikani, haupo duniani. Wanaokuongelea vibaya ndo wale ambao wanakusukuma mjini, wanaokusifia kila siku hujui wanasifia ukweli ama unafiki. Kwa hiyo wale ambao wanakuponda ndo wale washikilie bango. Leo hii mnanifanyia mimi interview kwa sababu yao.
Okay, Juma Lokole, ni swali la mwisho. Ile video ya Diamond na ule mrembo dash dash nani yetu ule?
Shemeji yenu.
Ndio mtu wake, ndio demu wake Diamond.
Shemeji yenu, wifi yenu mpya, mtoto mzuri, mtoto katakata, mtoto mrefu, mtoto hana chunusi, mtoto hana harara.
Raia wapi yule?
Uturuki yule.
Uturuki eh?
Turki, eh? Amesafirisha, tumesafirisha. Business class, visa tumelipia.
Na ndoa ipo.
Ah, ndoa hiyo sisi changamoto. Ah, ngozi chafu tumechoka. Zina matatizo kila siku, mtoto sikio limetoboka, sijui pua imekaa pembeni. Mtoto hana shida yule, aombe ombi hela.
Aombi hela kabisa.
Aombi hela. Vibaya ndo wale ambao wanakusukuma mjini, wanaokusifia kila siku hujui wanasifia ukweli ama unafiki. Kwa hiyo wale ambao wanakuponda ndo wale washikilie bango. Leo hii mnanifanyia mimi interview kwa sababu yao.
Okay, Juma Lokole, ni swali la mwisho. Ile video ya Diamond na ule mrembo dash dash nani yetu ule?
Shemeji yenu.